Alituma neno akamponya mtu katikati yetu. Leo amerudi kusimulia matendo makuu ya Bwana. Na huu ni unabii, ni ibada yetu ya uponyaji. Aliyewaponya hawa wanaokuja kushuhudia asubuhi ya leo, anaenda kukuponya wewe umekuja mgonjwa ama una mgonjwa nyumbani. Mungu ataachilia uponyaji na utarudi kushuhudia tena katika hii madhabahu katika jina la Yesu. Ninaomba niwalete kwa haraka dada Hanifa Mshana, na naomba upige makofi kwa Bwana wanaposogea hapa mbele. Karibu dada Hanifa, utuambie Bwana amekutendea nini. Tumpe Bwana makofi anaposogea dada Hanifa. Kwa ufupi dada, utuambie Bwana amekutendea nini. Karibu dada Hanifa.
Ni wakati wetu. Samahani, nilikuwa sijajua salamu ndio maana niuliza hapa. Msije mkanicheka. Mimi nimeambiwa nitaongea kwa kifupi, ila alikuwa naomba sijui nitazidishia dakika kidogo. Mimi natoka familia yangu familia ya Kiislamu, mimi mwenyewe ni Muislamu na jina langu nadhani mmelisikia ni la Kiislamu. Lakini nitaongea kwa kifupi mpaka nilipofikia hatua nikafika katika hii madhabahu. Nitaongea kwa kifupi changamoto nilizozipitia. Mimi mara ya kwanza niliolewa na mwanamume wa kwanza.
Haleluya.
Mimi nilikuwa nimeolewa na mwanamume wa kwanza, kazaa watoto wawili. Wakati nimezaa na watoto wawili, mwanamume akapata ajali akafariki, nikawa nimeachiwa watoto wawili. Kuna mkoa fulani nilikuwa naishi. Baada ya hapo nikawa nimeishiishi pale, mwanamume kafariki, nikaa na dadangu na shemeji yangu. Sijakaa sawa dadangu na shemeji yangu, akaanza kwanza shemeji. Nikakaa kidogo, dada akafuata. Nikawa sina jinsi ya kuishi huo mkoa ambao nilikuwa naishi. Nikakaa kidogo, nikawa na dadangu ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Ndio chanzo cha kuja mimi kuishi Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam, nafikia kwa dadangu. Nakaa miezi mitatu, dadangu anafariki. Natoa hii story ili niwaambie imekuwaje mpaka nimefikia hapa. Nilipofikia hapa tena dadangu akafariki. Baada ya dadangu kufariki, nikabaki pale kwa dadangu na watoto wangu. Nikakaa, Mungu akaja akanisaidia, baadaye nikapata mwanamume mwingine. Tukakaa, akaniambia Hanifa, inabidi tukafunge ndoa. Nikamwambia sawa. Tukaondoka tukaenda kufunga ndoa. Wakati tumeenda kufunga ndoa, siku tunarudi gari ikapata ajali. Gari ikapata ajali. Gari ilipopata ajali, wadogo zangu wakafariki wawili hapo hapo. Baada ya wadogo zangu kufariki wawili hapo hapo, mwanamume aliyekuwa naye akawa hayuko vizuri tena, ambaye tumetoka kufunga ndoa. Ikatokea sasa ni msiba, familia yangu wengine walioko kwenye gari wakawa wameumia, kila mtu ameumia sehemu zake, wengine wakalazwa KCMC, tukarudi kuzika. Naongea kwa kifupi kwa haraka haraka sipoteze muda. Baada ya hapo kuzika kumaliza, ikabidi nitengwe na familia, niambiwe mimi ni mchawi. Nikawa naonekana kama mimi ni mchawi kwa sababu ukicheki kila sehemu naenda watu wanafariki. Basi nikawa mimi sipendeki na familia, sitataja ni nani sana alikuwa ananiita na kuniambia kwa nini unafanya hivi. Basi mimi chochote kinachotokea kwenye familia mimi sihusishi, nafanya kuyasikia. Nikarudi Dar es Salaam. Wakati narudi Dar es Salaam, nyumba ilikuwa nakaa ya dada. Japokuwa alikuwa na mume wangu alikuwa ananijengea nyumba Mbagala, lakini wakati unakaa na dada, nyumba ya dada ambaye alifariki. Wakati nimerudi ile nyumba ikaja bomoa bomoa, nikabomolewa. Bahati nzuri mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nafanya, mimi ni nesi, nikawa nafanya kazi sehemu fulani hivi, shirika la nje, lakini nikasema ngoja nihamie kule kule kwenye nyumba yangu ambayo nilikuwa najenga ili nifanye nini, nitamalizia nikiwa hapo hapo. Nikahamia kwenye nyumba yangu kwa sababu ile ya kule imeshabomolewa. Wakati nahamia kwenye nyumba yangu, yale ile changamoto ya kuambiwa kuwa mimi ni mchawi, mimi ni mchawi, nikakaa nikasema hapana, nimeshachoka kuishi. Japo mchungaji umetukataza, lakini naongea tu yaliyopita. Nimeshachoka kuishi. Siku hiyo nikachukua Dawa nikakoroga, najua dawa gani nilichanganya mwenyewe, najua itatokea sumu. Nikachanganya, nikachukua sirinji, nikaandaa. Kuna mtoto wangu yuko hapa, nimwandaa ni mmoja wapo, mwingine hayupo. Nikaandaa nikasema, kwa sababu mimi najua familia ikoje, endapo mimi nikijua mwenyewe nikiwacha hawa watoto watateseka, lazima niondoke nao. Wakati nimeandaa ile dawa pale ili nichukue sirinji, nimeshaandika kila kitu ili mtu asije akasumbuliwe. Kulikuwa na paka nyumbani kwangu, nilikuwa nami namfuga kwa sababu kulikuwa na panya panya. Akapita akapiga ile dawa, kuna talizi ikamwagika. Nikairisha ile zoezi la kuwachoma sindano watoto na kujichoma mimi. Nikakaa nikaona bado sielewi, lakini ile hali ya kuambiwa mimi ni mchawi, mimi ni mchawi, ikawa naumia. Nikawa naenda, kuna makanisa nimeenda sitataja tofauti tofauti, lakini bado ikakaa. Sasa siku nyingine mtoto wangu anakuja, niko naye hapa, hata akiitwa hapa akiulizwa ataongea. Akaniambia, mama, wewe usiku unafanya nini? Nikamwambia, kwa nini? Yuko mbona sisi tunakuja, mimi natoka usiku naenda huko, ni mdogo yuko pale, naenda huko nakula, tunacheza, kuna wakuu wa uchawi tunacheza nao, tunafanya, ananionyesha wanavyofanya vitu vyao vya ajabu. Alafu wewe tunakuja ili tukuue, hatukuoni. Nikamwambia, na wewe unadiriki kuniua? Wamesema tukikuua wewe mimi nitapewa zawadi. Nikamwambia, unahisi utapewa zawadi gani zaidi ya uchawi? Ukiniua mimi na nyinyi mmekwisha, maana mimi ndio msaada wenu. Basi mtoto kila siku ananisumbua, anataka kuja kuniua. Yuko pale, naweza akamwita akaeleza jinsi alivyokuwa anataka kuniua. Basi nikaa naenda makanisa mengine, anaombewa anaombewa hivyo hivyo, lakini bado anataka shida yake kuniua mimi. Nikakaa yani sina amani, maisha yangu kwa sababu kampuni iliyokuwa nafanya kazi iliblock Tanzania, ikaondoka ikaenda nchi zingine. Nikakaa sikio, nimekaa tu pale, kuna kaka mmoja anasali hapa. Nikamwambia mimi nasikia kiu ya kumjua Yesu, lakini naenda kwenye makanisa, lakini mimi sioni chochote, ila na kiu kama kiu ya maji. Akaniambia unajisikiaje? Nikasema nataka tu nimjue huyu Yesu kiundani. Akaniambia nakukaribisha kanisani kwangu, nenda pale utakutana na mchungaji anaitwa Salome. Nikaja kwa kweli hapa kanisani, ndio chanzo cha kujua ile kanisa. Nafika hapa nikakaa pale na Salome, na ndio maana kila siku nikija nakaa pale. Kukaa pale na Salome nikamuelezea, akaniambia tuombe, lakini mchungaji leo hayupo, kesho nani juma ngapi sijui sikumbuki ilikuwa juma ngapi, akaniambia nitamkuta. Kweli siku ilipofika nikakutana na mchungaji. Nilipokutana na baba hapo, baba nikamuelezea, akaniambia mimi mtu akija akisema anataka, na nukuu maneno yake aliyoniambia, mtu akija akisema anataka nimwombee na kama anataka kumrudia Yesu, mimi hapo hapo nafanya hivyo kwa sababu naogopa asije akaondoka akafa. Lakini wewe sitokuombea, nenda kwanza kakae siku 3 alafu ndio uje. Nikasema sawa, nikaondoka. Nikaenda kakaa siku 3. Akaniambia utafakari vizuri. Siku 3 zikarudi. Siku ya 3 nilivyorudi nikafika hapa, nikamfuata tena. Akasimama pale akasema wanaotaka kumrudia Yesu. Mimi sikuenda kwa sababu mimi nilijua na appointment naye. Basi nikawa nimekaa. Nikamfuata kule. Nilipomfuata kule akaniambia kwa nini ukuja pale? Nikamwambia hapana, mimi nilijua kwa leo naonana na wewe. Akaniambia hapana, sasa sitokuombea ila naombea watoto wako. Aliponiambia vile pale pale kuna kitu kiliniambia, si tulikwambia unakuja wapi? Umeona na hapa tena umekataliwa, ondoka haraka. Nilitokea kumchukia mchungaji, hakunielewa. Nilimwangalia vibaya. Mimi kweli hakuniombea. Akaombea watoto vizuri bila kinyongo bila nini, akaombea watoto vizuri. Na baadaye hata yule mtoto wangu yule ambaye ana matatizo fulani fulani akapandisha. Nilitoka pale nimekasirika. Natoka nakutana na mama hapa. Ananiambia karibu tena. Nitaka kumjibu, kumwambia nikaribia nini, mimi nimefanywa nini hapo ndani wakati mimi sijaombewa. Nikatokea nikamchukia, nimwangalia jicho baya na yeye hakuelewa. Ila naomba unisamehe kwa hilo. Yeye hakunielewa. Basi nikachukua watoto wangu, mchungaji akasema najua changamoto zako, kama huna nauli Salome atakupa. Nikamjibu bila ya kusikia. Nikamwambia nilikuwa mimi nikwambia na shida ya nauli na shida ya maombi hapa. Lakini yeye hakusikia kama nimemwambia hivyo. Nikaondoka, nikasema sitokanyaga tena hili kanisa. Mimi naacha. Nilipofika nyumbani nikakaa, siku ya kwanza sikuja. Siku nyingine tena sikuja.
Nikakuta Salome kanipigia simu. Nikakuta namba ya Salome nilisave. Nikasema huyu naye ananipigia simu ya nini? Siendi kwa sababu sioni wenyewe wao wamenichukia, ni sana huko huko nakotoka kwenye familia yangu, ni wa moja wako, mimi siendi. Akanifuata ile Kevin aliyenileta, akaniambia mama, kwa nini huendi kanisani? Nikamwelezea, nikamwambia mimi kwanza mchungaji mwenyewe ananichukia na mimi nimemchukia, sitaki hata kumuona. Haya. Nani yule mke wake natoka ananiangalia hata ananiambia karibu tena, wakati ananisabu huku sikanyagi tena hiyo kanisa. Akaniambia mama, hapana, nenda mara ya mwisho, nenda kaangalie kafanye nini, Mungu tu labda kuna kitu kinakuza. Akaongea maneno, nikakaa nikasema hapana, lakini mbona mimi naonekana kama sipendeki kila ninapoenda, nichukue maamuzi gani? Kuna maamuzi fulani nikaona nichukue, lakini hawa watoto na waachaje? Maamuzi yangu yale yale ya kujiua, hawa watoto na waachaje? Nikajua, nikakumbuka na mdogo wangu yuko Dodoma, nikasema nitamwachia message, atawalea hata kwa shida, lakini atawalea kwa message nitakayomwachia. Lakini nikakaa nikasema ngoja niende mara ya mwisho, nikirudi nitamalizia nilicho nacho. Na nikakumbuka maneno ya mchungaji yule pale, sijui jina, huyu aliyevaa suti nyekundu nyekundu, kuna maneno aliniambia mazuri pale. Nikasema ngoja, mbona yule aliniongelesha mazuri. Nikaenda, nikaja. Kufika hapa mchungaji akaita wanaotaka kuokoka, nikapita mbele akaniombea. Aliponiombea ile kuniombea, kuna kitu yani nilikisikia kama kilikuwa kimenikaba hapa kikaisha, ila sikusema tu, kikaisha. Nikajisikia kama najisikia moyo mwepesi hivi. Akamaliza ile ibada tukaondoka. Tulipoondoka, baadaye nikaenda, akaniita ofisini, nikaenda. Nilipofika tena ofisini tukaongea. Tulipoongea mchungaji akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri sasa hivi, lakini ile hali ya kusema tena nijiue ikawa imeisha. Nikawa sijisikii tena kujiua. Basi nikaja juzi hapa kulikuwa na kongamano la maji. Mimi nauza nyumba yangu na mpaka mchungaji nilimwambia ile nyumba hela niliyokuwa nimefikia kuiuza nikawa natangazia tu, lakini watu hamna anayekuja kwenye nyumba yangu. Basi nilipochukua yale maji nilipopeleka nyumbani nikanyunyizia ile nyumba, nikuja mimi na dumu kubwa, watu wote kanisani walikuwa wananishangaa, lakini mimi sijali. Nikasema mimi atakayecheka acheke. Nikaja na dumu kubwa hivi na picha ya mamangu na ya mtoto wangu mwingine, nakuja nazo hapa. Basi nikachukua ile dumu, nilipochukua ile dumu nikanyunyizia, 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 nikawapa watoto wangu, nikamimina kwenye maji. Nataka kuwaambia jamani, mfano jana watu walikuja watano wanataka nyumba, mimi ndio naringa. Mimi ndio naringa. Ile bei niliyotaka kuuza, nikasema sasa na mimi ni wakati wa kujidai. Nilikuwa nimepanga bei fulani, nilikuwa nimepanga milioni 50 mpaka 45. Nikamwambia moja milioni 70. Akaniambia sawa mama, niko tayari tutaongea. Nikasema huyu amekubali. Mwingine nikamshushia. Nikasema sasa hapa naweza nikaenda nikawaringia, yaani mimi ndio naringa sasa hivi ili nifikie ule mwafaka mzuri.
Haleluya. Ameacha kitu cha muhimu sana katika hiyo nyumba yake, kwenye hiyo nyumba aliyokuwa anaiuza kabla hajakanyaga hii madhabahu siku ya kwanza wakati ananishuhudia hiyo nyumba, anasema alianzia milioni 50, wateja walianza kuja kuja mpaka ikafikia mahali anasema wanakubaliana kwa milioni 50, lakini akija siku nyingine anamwambia silipi tena 50, labda nikupe 30. Yaani wakawa wanashuka, wanakubaliana ya juu, lakini wakija mara pili kwenye malipo wanaishusha mpaka 30. Ni kitu mojawapo ambacho kilikuwa kimemvunja moyo kwamba atauza nyumba yake kwa hasara. Lakini anasema baada ya kukanyaga hii madhabahu, anasema sasa amepandisha kutoka ile 50 ya kwanza ameipeleka mpaka 70.
Kitu kingine, mimi nikawa nakuja na picha ya mtoto wangu pale. Mtoto wangu akiwa mtoto wangu yuko Geita. Kwa hiyo nakuja na picha yake na picha ya mamangu. Mchungaji akiomba, nachukua simu na mconnect mtoto wangu, namwambia sikiliza, maombi ni mazuri. Juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo mtoto wangu mchungaji anaomba, yeye anasikiliza. Hamwezi kuamini na watu washuhudia. Mtoto wangu amepona naye tatizo la moyo. Kwa kutumia haya maombi ya hapa. Kwa kutumia simu mimi napiga hivi alafu naweka Picha hivi watu wasijue kama picha simu iko on. Namwambia wewe itikia amin. Amina, amepona. Hata jana alikuja ila ameondoka, ila atakuja na atakuja hapa. Haya, mimi mwenyewe nilikuwa na tatizo la moyo. Vyeti ninavyo, sema nimeviacha nyumbani. Niliambiwa niende India nikafanyiwa operation milioni 28. Toka nianze kupata hilo tatizo la moyo, kwa sababu sina uwezo wa milioni 28, mimi nikaacha tu, kuna dawa natumia. Na niambiwa operation ifanyiwe hapa, pipe inakuja kuzibiliwa ya moyo huku. Lakini nimetumia maji, nina haya maombi ya hapa, kwa mwezi kwa mimi sijawahi kulalia huu ubavu wa moyo, nalalia sasa hivi. Hata ninavyoongea jana usiku nimelala, nikasema ngoja tena mimi nalala nione. Nikalala, mimi sijasikia lile tatizo mpaka sasa hivi. Kwa mtoto wangu yule mwingine yule Mudhilafati alikuwa kwenye mtihani anapata 5, anapata 6. Akija hapa mbele anaweza kuambia sasa hivi kapata ngapi, ili msiseme labda mimi nashuhudia uongo. Anapata 70, anapata 80 safari hii mtihani. Baada ya kuitwa hata hapa mbele alipakwa mafuta na baba wakaombewa, ni kweli wameenda vizuri. Kwa mimi namshukuru Mungu, ila ninachokitaji mimi, mamangu mwenyewe baada ya ile picha kumwombea mchungaji nilimwomba pale, mama anajisikia vizuri. Mama akaniambia, Hanifa, huyo mchungaji wako mimi nikija ataona nani? Nikamwambia hachagui dini wala ukifika asemi hata sema kwa wewe ni Muislamu. Akaniambia anaruhusu mkivaa juba kuingia kanisani. Nikamwambia hawavai majuba, lakini nitauliza kama unaweza kuja, kama hawatakukatalia. Akaniambia basi mimi nitakuja, ila babako asijue. Mimi nikipata nafuu nitakuja nilete kwa mchungaji aliyeniombea kwenye picha ili nipone kabisa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hapa anajiandaa, siku yote naweza kamleta, lakini tu sema vazi lake mnaweza mkalishangaa, lakini ni vazi tu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, ninachokitaji nilimwambia mchungaji ile siku ya kwanza, natamani mimi nikafungue kanisa kwetu na mimi niwe mchungaji. Napenda.
Haleluya. E. Sema E. My. Unafikiri muda gani? Yote haya yametokea. Huyu ni Yesu. Unasema mwezi, wiki haijapita tatu, yote haya yametokea. Sema haleluya. Na ninaipongeza imani ya huyu mama. Nilimwambia hivi, mimi sifanyi kitu pasipo kumsikia Roho. Yeye hajui Roho, yeye anataka nifanye kwa hisia. Nikamwambia ninajua hali unayopitia, ninakuelewa, nimekuambia siku tatu, nenda ufikirie. Mimi sitaki kuombea watu hapa leo, kesho ameruka upande huu. Waza vizuri, waza vizuri. Na nikamwambia kabisa, nikamwambia hivi ya kwamba ninajua mtu akiniambia naumwa na nataka kuokoka, nitamwombea mara moja, maana akienda atakufa, na kama akifa hajaokoka nitalaumiwa. Nikasema lakini wewe nitamwambia Baba haufi, nenda siku tatu fikiria, then ukija ufanye maamuzi ya kudumu. Akaona huyu mchungaji ni namna gani, akaenda. Aliporudi tena, nimeita wa kuokoka, akagoma. Nikasema na mimi Roho Mtakatifu akaniambia wewe goma pia. Sasa alipokuja kwangu nikamwambia, na nilikwambia uokoke ukagoma. Nimesikia Baba akiniambia, Roho ananiambia nisikuombee siku tatu, subiri tena. Alianza kulia, hakuamini masikio yake. Na Mungu akaniambia nimwombee mtoto wake. Mimi sikujua mtoto wake ana shida. Nikamwombea mtoto, mapepo yaliyokuwa ndani akamtoka. Nikafikiria, nikasema na huyu mama analia, Mungu atasemaje? Roho akaniambia ni kazi yako. Nilikuwa na mama alikuwa kule ndani, nilikuwa na mwanangu mmoja kutoka Arusha amekaa pale. Anashuhudia, mimi naongea na huyu mama analia machozi, lakini nimekatazwa nisimwombee. Ninaomba msisukume wachungaji Wafanye vitu ambavyo Roho hajawaambia. Maana nikikuombea kwa sababu umeniambia nikuombee, kama sijapata signal ya Roho Mtakatifu, yatakuwa maombi yangu sio maombi yake. Na kama sio cha kwake hawezi kuona haya yakitokea. Nisikie mtu asema haleluya. Alipoenda, sikiliza sasa kwa nini alikuja. Namshukuru Mungu kwa mwanangu Kevin. Maana Kevin alisikia roho. Siku ya kwanza, siku ya pili sikumuona. Nilikuwa nimemwambia siku ya tatu nitakuombea. Fanya siku tatu na siku ya tatu nitakuombea. Nikiwa nikiomba nikaletewa picha yake. Nikasema, Baba, mlete. Mimi narudia Bwana. Maana aliniambia nisimwombee, alikuwa roho. So roho hawezi kuwa invisible. Nikiwa naomba nikamkumbuka, nikakumbuka machozi yake. Nikamwambia Mungu, niletee huyo mama. So nilipoomba siku ya pili katika mfungo wa kisasi cha Bwana, siku ya tatu nimekaa nikamwona amekaa pale. Sikiliza. Na mara nyingi katikati ya wiki si mtu wa kuokoka. Ni rare ninaita kuokoka. Lakini siku hiyo Bwana akaniambia mwite mtu wa kuokoka, na atakayeokoka ni huyo mama. Na kweli alipotoka, niliposema hivi, Bwana akaniambia yuko tayari kupona. Alikuwa na tatizo la moyo, alikuwa na tatizo, yaani matatizo kibao. Yaani hapa hajaongea mama, ameokoa muda. Matatizo ambayo mama huyu alikuwa nayo hayasemeki, yanatisha. Haukumbuki tu, mazito. Then Bwana akaniambia muda wake wa kufunuliwa ndio huu. Na ninampongeza kwa sababu ni mama wa imani. Hivi vitu vya Mungu havitaki ustaarabu. Alikuwa na imani isiyo ya kawaida. Muda wake ulipofika, sikia mambo ambayo Bwana ameyafanya. Nasema sikia mambo ambayo Bwana ameyafanya. Ninakutabiria kwa ushuhuda wa mama hivi, na mlete mama hata akitaka avae mpaka na chochote. Na ninakuhakikishia mama yake akifika hapa anapona moja kwa moja. Na wanisikilize. Juzi wakati wa ukombozi, hebu niwaambie, nilipokuwa namuombea jioni ile, ambaye Mungu akaniambia tatizo la huyu mama, akaniambia kwa nini kila mara mtu anapokuwa karibu na yeye, mume wake, ndugu zake, kila mtu anainuka kumsaidia anakufa. Bwana akaniambia na huyu mama, hebu niwaambie ukweli, mimi nikimwangalia mtu namjua. Kwetu tumezaliwa, kwetu ukoo wangu ni wana manabii. Msinione kwamba labda nisifanyeni kama hizi sarakasi za mjini, mseme mchungaji hapo namna gani. Kuna mimi unabii hatutafutangi mlimani. Mjomba wangu aliniambia sisi hatuendangi mlimani kutafuta nguvu ya unabii. Uko ndani ya damu. So tuko prophetic. Bwana akaniambia hivi, huyu mama kila anayekutana naye anapata shida ili wamnyoshee kidole. Akaniambia huyu mama hajawahi kwenda kutafuta uchawi wala hajui uchawi, lakini wamemgeuza kuwa madhabahu. So wanamtumia kama madhabahu. Yeye ni mtu anatembea, lakini ni altar. So hiyo altar madhabahu yanakunywa damu za watu. So wanamsimamia, wanatembea na yeye, wakifanya kitu yeye anabeba lawama. Yeye hajui chochote, hajui hirizi, hajui kuloga, mpaka mtoto anayemzaa. Sasa yale madhabahu yamemkamata mtoto. So yana manipulate mtoto. Wala Mungu amemficha mpaka leo. Kwa nini amemficha mpaka leo? Hauwezi kufanya madhabahu kama hauna nguvu ya madhabahu ndani yako. So hivi anaposema ninataka niwe mchungaji, sio utani. Ule wito wa Mungu, ule ukuhani wa Mungu ulio ndani yake, ambao shetani alikuwa amegeuza badala ya kuleta uzima. Maana yake huyu mama alikusudiwa